Na andiko tulokuwa nalo, Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 40 mpaka wa 41. Neno linasema, basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani. Wakasema, mauti imo sufuriani. Ee mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaangalia neno la Mungu na tulianza na andiko la Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Na tulikuwa tunaangalia Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 40. Haya ndio maandiko ambayo nilikuwa nimezungumza kwa sababu ya muda. Baada ya shuhuda kuwa nyingi sana, sikupata muda wa kuendelea, lakini nikapenda kwamba jioni hizi twende mbele kidogo. Sasa tutaangalia kwa upana na kwa undani kidogo juu ya ufunuo huu. Neno linalozungumzwa hapa, neno hili linazungumza kwa habari ya hali ya kufisha iliyoonekana ndani ya chakula, na wakasema ni mauti imo ndani ya sufuria. Lakini nabii alipoweka unga ndani ya sufuria lile, pale pale hapakuwa tena kitu kingine kibaya ndani mwake. Ni muhimu sana kuelewa nini kinaendelea katika hilo. Lakini nilishasema tayari asubuhi ya kwamba ni kama vile ambavyo mtu anaweza akasema imeonekana kansa kwenye mwili wa mtu huyo, ni maana yake mauti iko ndani ya mwili wake. Umeonekana ukimwi ndani ya maisha ya mtu huyo, ni sawasawa na kusema mauti iko ndani yake. Ni pale ambapo kuna tatizo katika shughuli zako, na kwa hiyo kuna hatari ya kufa kampuni ama biashara ama duka ama kitu chochote. Maana yake tunasema kama hivi ilivyosema hapa ya kwamba mauti imo sufuriani. Lakini kwa sababu nabii wa Mungu alikuwepo, tendo alilolitenda la imani likasababisha mauti isiwemo tena. Mauti haikuwepo tena kwa sababu ya lile neno, ya lile tendo ambalo mtumishi wa Mungu alitenda. Hebu kabla sijaendelea, tuangalie kwanza maandiko mengine, tutarudi katika habari hii. Hebu tuende kwa pamoja katika Zaburi ile ya 18. Angalia Zaburi ya 18, Zaburi ya 18 ule mstari wa 4 mpaka wa 5. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno la Mungu linazungumza wazi Na ni maneno ambayo mtunga Zaburi aliandika akiwa ameshikwa na Roho wa Kristo kwa namna ya unabii. Ni kama Yesu anaongea tendo lilipotokea yeye alipokufa msalabani. Lakini ukiangalia kitabu cha Yona utayakuta maneno haya haya Yona anayasema kwa lugha nyingine, kwa kuwa Yona amekaa kwa mfano wa Yesu juu ya yale mambo yaliyomtokea alipomezwa na nyangumi. Yona aliingia ndani ya nyangumi kwa kuasi sheria ya Bwana, lakini Yesu aliingia ndani ya tumbo la ardhi kwa kutii neno la Mungu hata mauti. Biblia inasema ya kwamba hatujapewa isipokuwa ishara ya Yona. Yona aliingia katika hali ile kwa kutokutii, lakini Yesu ameingia katika hali ile kwa kutii, ikiwa ina maana ya kwamba Mungu anahukumu namna tulivyokuwa sisi, ya kwamba tulikubali kuingia katika uovu na uasi na ukengeufu katika mazingira yale yale ambaye Yesu hakukubali kuingia katika hali hiyo, hata ikabidi yeye kufa kwa mauti ya msalabani. Neno linatueleza vizuri kabisa. Sasa katika hali ile Yona alisema maneno kama haya ambayo Yesu alisema, lakini kwa sababu ni maandiko na kila andiko lafaa kwa mafundisho, lipo kwa ajili ya kuwafanya watu wapate kuadibishwa katika haki, wapate kufaa kwa kila tendo jema. Neno la Mungu liko kwa ajili ya kuwa uhai na uzima wa nafsi zao wakati wowote. Hili neno linasema hata wakati mwingine wowote ambapo wewe au mimi nitakuwa nimezingirwa na kamba za mauti, nitakapokuwa nimezingirwa na hali ya uovu, neno la Mungu linasema ya kwamba yeye, unaona, nikimwita Bwana na kumlalamikia ataisikia sauti yangu, na kwa sababu hiyo kutakuwa na wokovu. Ukisoma hapo utaona mstari wa 7, ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, na misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Yesu alipokuwa anakufa, unaelewa ya kwamba kulitokea tetemeko la nchi. Ni kwa sababu ya kitu hiki kinachozungumzwa katika Zaburi. Ni vyema ukaelewa ya kwamba wakati wote kunapokuwa na namna yoyote ile ya uharibifu na namna yoyote ya mauti, Mungu huwa hatulii, huwa anakuwa kazini kwa ajili ya kukuokoa. Hataacha uwe katika mateso na maangamizi, ni lazima atakutoa katika shida. Sasa neno la Mungu linasema hata ukiwa katika kivuli cha mauti, yeye atakutoa katika hali hiyo. Kamba za mauti ziliponizunguka, maana yake kamba zile zilikatika. Kamba za kuzimu ziliponizunguka, maana yake kwamba kamba zile zilikatika. Maadamu tu nalimwita Bwana. Haleluya! Kwa sababu tumeona katika neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili ya kwamba injili inapohubiriwa neema hufunuliwa ikavunja mauti na ikavunja uharibifu. Nguvu yote ya mauti na nguvu yote ya uharibifu huwa inavunjwa tunapokuwa tumesikia injili. Maana injili huwa inaifunua neema inayokomesha mauti na inayokomesha uharibifu. Kwa hiyo nguvu ya mauti na nguvu ya uharibifu imeharibiwa kwa injili ya Yesu, kwa sababu Yesu alipokufa ilikuwa ni mwisho wa mauti. Yesu alipokufa ilikuwa ni mwisho wa uharibifu. Katika kile kitabu cha Zaburi ya 44, Zaburi ya 44, tuendelee kwanza kwa kupitia Zaburi kwanza, tutarudi baadaye. Zaburi ya 44 anasema hivi kwenye ule mstari wa 19: hata utuponde katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti. Neno uvuli wa mauti ni hali ambayo mtu humjia, ambayo huwa inaonyesha kwamba sasa nguvu ya mauti ina nguvu juu yake. Lakini neno linasema kwenye kitabu cha Amosi, angalia Amosi, ya kwamba Mungu huwa anageuza uvuli wa mauti, anafanya itokee nuru. Amosi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi Sura ya 5 na ule mstari wa 8 anasema, mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Awezaye kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Neno linasema yeye Mungu anaweza akageuza kivuli cha uvuli wa mauti ni giza. Katika tafsiri ya Biblia nyingine limetumika neno giza kubwa au giza nene. Uvuli wa mauti ni giza nene, ni giza zito, ni giza kubwa ambalo Mungu yeye aweza kuligeuza giza lile liwe asubuhi. Haleluya! Na mchana wa yule ambaye amekusudia baya juu yako ugeuzwe kuwa usiku. Aweza kukuokoa na hatari ambazo Ibilisi na adui amezikusudia juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Angalia Zaburi ya 112. Zaburi ya 112, neno la Mungu linasema, anasema hivi katika ule Zaburi ya 102, samahani, sio 112, ni 102. Zaburi ya 102 ule mstari wa 20. Zaburi ya 102 na mstari wa 20. Neno linasema, nitaanza mstari wa 19. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Mungu anasikia kilio cha wale ambao wanaugua, wale ambao mioyo yao iko katika hali ya shida, mioyo yao ipo katika kusikia shida. Neno la Mungu linasema Mungu anasikia kilio chao, kama ambavyo tumeona katika Zaburi ya 18, kamba za mauti zilinizunguka na kamba za kuzimu zikanizunguka, lakini nalimlilia Bwana katika shida yangu, naye akanisikia. Ndipo kukawa na tetemeko, kwa sababu Bwana alikuja kwa ajili ya kumuitikia. Ndivyo ambavyo Mungu atatenda katika maisha yako. Lazima atageuza kivuli cha mauti kifanywe kuwa nuru. Lazima atakigeuza kivuli cha mauti kigeuzwe kuwa nuru, na neema ya Bwana na wema wake upate kuonekana katika maisha yako. Zaburi ile ya 116 liko neno lingine ambalo Zaburi inasema, Zaburi ya 116 ule mstari wa 8 anasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai, sio katika nchi ya waliokufa, ni katika nchi ya walio hai. Mtunga Zaburi anasema akiwa na uhakika, kwa sababu wewe umeniokoa nafsi yangu na mauti. Bwana ndicho anachokifanya kupitia kazi ya Yesu Kristo ya msalaba na ufufuko wake. Yeye amekuokoa wewe, yeye ameniokoa mimi na mauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amekuokoa wewe, ameniokoa na mimi na mauti. Na kwa sababu hiyo lazima nitaenenda nikiuona wema wa Mungu mbele zake katika nchi ya walio hai. Haleluya. Sasa mauti ziko za aina nyingi. Mauti yoyote ile, mara nyingi sana inayoogopwa zaidi ni mauti ya mwili, lakini ziko mauti za aina nyingi. Lakini neno la Mungu linazungumza ya kwamba kupitia Yesu Kristo Bwana ametuokoa sisi na mauti za namna zote. Ametuokoa sisi na mauti za namna zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Hebu tuangalie tena Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. Hili neno litatusaidia sana tutakapokuja kuangalia mwishoni, tutakapokuwa nahitimisha. Zaburi ya 33 mstari wa 18 na wa 19. Anasema, Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Watu wale ambao wanamcha Mungu ni watu wanaongoja fadhili za Bwana. Amen. Hakuna hata mmoja aliyeokoka anayengoja ubaya wa Mungu. Anangoja mabaya yamjie. Anangoja fadhili za Bwana. Anangoja wema wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa bado sijaolewa na ngoja neema ya Bwana itokee niolewe. Ninakuwa sijaoa na ngoja neema ya Bwana nioe. Nimeoa, nimeolewa na ngoja fadhili za Bwana niwe na mtoto. Ninaye mtoto na ngojea fadhili za Bwana kwamba awe mtu anayetegemewa. Hata kama ameanza kuharibika, bado naweza nikaamini ya kwamba Mungu atamweka vizuri. Ninangojea fadhili za Bwana. Wale wote wanaomtegemea Mungu huwa wanangoja fadhili za Bwana. Hata unapoambiwa ni mgonjwa, na ugonjwa wenyewe ni ugonjwa wa kufisha, unaendelea kungoja uzima, haungoji mauti, kwa sababu wewe ni mtu unayemtegemea Mungu, unangoja fadhili za Bwana, na fadhili za Bwana ni mpya kila inapokuwa asubuhi. Ukishaona kumekucha, elewa fadhili za Bwana ni mpya. Haleluya. Na Biblia inatufundisha siri ya ajabu sana. Hili niliona jana nilipokuwa nachunguza maandiko. Biblia inasema wewe unapoona kunatokea asubuhi, kunatokea jioni. Ulishawahi kujitahidi sana kwamba sasa jua haya jua lifike saa 5, haya unajitahidi lifike saa 6. Jamani limekuwa gumu mno, tusaidiane lifike saa 7. Jua jamani ili lifike jioni. Umeshawahi kufanya hivyo? Unastukia tu kumekucha, kumekuwa jioni. Kama unatamani kitu fulani, unaona kama vile unachelewa usiku. Kama vile sasa kesho kuna jambo baya kwako, unaona kama vile usiku unawahi mno. Unanielewa mtu wa Mungu? Kama walivyokuwa wanashuhudia hapa wengine kwamba unakuwa umepewa tarehe ya kurudisha pesa mtu anayokudai. Siku zinavyoenda lazima utakuwa unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kama vile zinawahi mno. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama yule amesema aliambiwa tarehe 28, alafu akapigiwa simu. Hivi unajua siku zimeshafika? Alafu tena siku zimeshafika. Bwana asifiwe sana. Nimependa hekima yake alipokuwa anajibu kwamba hizo siku ni nyingi sana. Wakati hajui itakuwaje. Ndio imani. Na Bwana akamtokezea. Kwa hiyo unapokuwa unaelewa ninangoja fadhili za Bwana, Biblia inatufundisha kwamba ukiona asubuhi unatokea, kuna kwenda jioni, kuna kwa asubuhi, kuna kwa mchana. Anasema maadamu Mungu agano la kuwa mchana na asubuhi halijawahi kugeuka, siku zote elewa uaminifu wa Bwana hautabadilika. Haleluya. Ndio sababu kutakuwa usiku, lakini ghafla kutakuwa asubuhi. Ni asubuhi, ghafla kutakuwa usiku. Ni vizuri inakupa kuelewa, hata kama tatizo likoje, bado kuna siku tu wema wa Bwana utatokeza. Haleluya. Hata kama imekuwa usiku na giza namna gani, lazima tu mchana utatokea. Nitaona tu kuinuka kwangu, nitaona tu heshima yangu, nitaona tu baraka zangu, kwa sababu Mungu agano lake hata acha kulitimiliza. Ndivyo anavyofundisha. Sasa unapoelewa namna hiyo, ndipo unaungana na mtunga Zaburi anayesema jicho la Bwana liko kwao wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, jicho la Bwana liko juu yako wewe, maana wewe ni mmoja wa hao wamchao. Haleluya. Jicho la Bwana liko juu yako wewe, na kwa sababu jicho la Bwana liko juu yako wewe, uwe ni mtu unayezingoja fadhili zake. Zingojee fadhili za Bwana, zingojee fadhili za Bwana, na zile fadhili za Bwana zitakuja juu ya maisha yako, na zile fadhili za Bwana utaziona. Anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Yeye huwaponya watu wake na mauti na kuwaokoa katika kuwahuisha wakati wa njaa. Anaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha watu hao kutoka kwenye njaa. Ile Zaburi niliyokusomea ya 102 imesema kitu kimoja ambacho hapa sijakisisitiza.
Lakini ni kwa sababu nilikuwa nataka tuunganishe mambo hapa. Amesema ya kwamba Zaburi ya 102 anasema namna hii, anasema ya kwamba ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kwa hiyo hata kama kuna taarifa ya kidaktari, hata kama kuna taarifa mbaya ya kwamba kuna uwezekano wa kufa, huyu mtu anajua ya kwamba Mungu huwa anaangalia, anasikilia kuugua kwa watu hawa, anakusikilizia, na akishasikilizia anakuja kuwafungua wale walioandikiwa kufa. Maana hiyo hawafi, wanaokolewa nafsi zao kutoka kwenye mauti, kwa sababu Bwana amekusudia hiyo. Ndiyo maana amesema kwenye Zaburi ya 33 ya kwamba yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa, yani wakati wa uhitaji wao. Hebu sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Lakini vizuri uelewe ya kwamba chochote kile katika dunia kinachotendeka kwenye maisha yetu huwa kinayo agent. Kinaye agent, wakala. Hata Coca-Cola hapa Dodoma ili ziweze kuendelea kuna agent. Hata Pepsi ili tuendelee kuzinywa kuna agent. Hata Twiga simenti ifike hapa ifanye kazi, tuendelee kununua na kuendeleza shughuli za ujenzi, yuko agent. Na katika ulimwengu huu tulionao wako maagent, unaona, ambao hutumiwa na Ibilisi kwa ajili ya kuharibu mambo ambayo yamekusudiwa katika maisha yako. Sipo kwenye lile somo ambalo lilikuwa linazunguka sana miaka ya 90 kwenye wokovu, watu wakawa na mashaka sana, kila saa wanaangalia dada aliyeingia kanisani ni wa namna gani, kaka aliyeingia kanisani ni wa namna gani, inawezekana akawa agent wa kuzimu. Sizungumzii juu ya mambo hayo, lakini nataka uelewe ya kwamba yuko huwa wanakuweko mawakala wa kishetani katika maisha yetu. Mambo yoyote yale mabaya yanapokujia, yanaye mwanadamu wa kawaida au sio mwanadamu wa kawaida, anayetumiwa na ulimwengu wa giza kuhakikisha kwamba kusudi la kishetani kwenye maisha yako linatimia. Na watu wa rahisi zaidi sikuwaelewa ni wale wanaoitwa wachawi. Watu wengine ni wale wanaoitwa waabudu shetani. Watu wengine ni wale wafuga majini na watu wengine mbalimbali. Hao hutumiwa na shetani kwa ajili ya kusababisha mambo mabaya katika maisha yetu. Nimependa kuzungumza vitu hivi wiki nzima hii, waliokuja katikati ya wiki nimekuwa nikiendelea kuvielezea ili watu wapate kuelewa nini cha kufanya katika maisha yao. Ni vema sana ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi ya kwamba wakati wewe unafunga ndoa, unaingia kanisani na mke wako, alafu inatangazwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, alichokiunganisha mwanadamu, mwanadamu asitenganishe, Mungu mwanadamu asitenganishe. Wako wengine wanakuweko pia kwenye ibada ile ile, wanajua wamepata kazi nyingine ya kufanya, yani kusambaratisha ndoa hiyo au kuzuia mambo fulani mazuri kwenye maisha yao. Unapokuwa unatangazwa umefaulu mtihani ili uende kuanza masomo chuo kikuu, wako wengine wanaanza kazi ya kufanya ya kwamba akasome na akamalize, lakini hatapata ajira nzuri. Wako watu wanasema aende na akasome, lakini hatafanikiwa kumaliza hiyo chuo. Wako wanaosema ya kwamba afilie mbali. Yaani wako watu wanaotumiwa na Ibilisi. Sasa na yako mambo mengi sana. Wako watu wengine wanapoona kunaanza kaduka pale, wanaanza kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba kaduka hako hakafiki popote. Watu wako wanaona kuna kitu kizuri kwenye maisha ya mtu kinaanza kuchomoza, hutafuta kukiua. Maana hawa ni wanadamu wanaotumiwa na nguvu za giza, wengine kwa kujua, ambao hao ni wengi, lakini wachache wapo wanaotumiwa pasipo wao kujua kwa undani, na ni kazi za kishetani. Sasa napenda nikupe andiko katika neno la Mungu, na kutokea hapo wewe na mimi tukaingie kwenye kiwango kingine cha kuamini, Mambo ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu. Maana toka asubuhi nimekuwa nikizungumza maneno haya kwa lengo la kuaminisha ya kwamba kama iko neema nyingine tuliyopewa, hasa kwa sababu ya kuamini neno la Mungu, ni kwamba tumepewa mamlaka na uwezo wa kuzuilia mauti. Tumepewa mamlaka na uwezo wa kuzuilia uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe kama ulikuwepo ibadani leo nilipokuwa nimesimama kusema, maana wakati mwingine ishara zinazokuweko zinathibitisha kinachosemwa. Kwa sababu niliposema tu namna ile, watu wawili waliguswa kwa namna maalum, na kwa sababu mmoja wao ni katika mazingira ambayo tayari alishaniambia, nikajua kweli neno hilo nalolisema linathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Mungu ameachilia neema yake, ameachilia upako wake kwa ajili ya kukomesha mauti, kuzuia. Kukomesha maana yake kulikuwa kuwe na mauti, sasa inazuiliwa. Kulikuwa kuwe na uharibifu, sasa inazuiliwa. Hivyo ndivyo ambavyo nilisema, na nikasema kwamba hata yule ambaye amekuja katika ibada ile ana virusi vinavyosababisha ukimwi au tayari ameshakuwa nao, aamini ya kwamba Mungu anamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo neno linasema. Sasa hao watu wanaofanya kazi kwa namna hiyo, au mapepo wenyewe au majini, huwa wanafanya kazi katika maisha ya watu kwa namna mbalimbali, lakini sisi tuliamini neno la Bwana ili kanuni na mipango ya kishetani katika maisha yetu isiweze kufanikiwa. Kitabu cha Isaya sura ya 28, nataka ukaangalia pamoja na mimi neno hilo. Kitabu cha Isaya sura ya 28 anasema hivi kuanzia mstari wa 14: basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Wenye dharau. Unajua wako watu, fanya chochote kwenye maisha yako, huwa mioyoni mwao wanadharau. Unaona, nilikuwa nasoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa, ametumia neno madharau. Sasa sijui, sikuangalia kamusi ili nione madharau kama ni neno sahihi la Kiswahili. Lakini amesema lisikie neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Unaona, unapokuwa mgonjwa mgonjwa, maana yake kuna wanaokutawala. Unapokuwa na shughuli, kwa mfano leo hii na jana na juzi tumeombea watu wengi sana ambao wanakuwa wanafanya shughuli zao hazifanikiwi. Hata huyu alikuwa anashuhudia kwamba alikuwa Muislamu, ameokoka, ameelezea hali hiyo hiyo ya kwamba anafanya shughuli zake, mambo ni magumu. Mume wake ana kazi nzuri tu, ana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali, lakini milango ya kazi imefungwa. Ni kwa sababu kunakuwa na roho inayotawala. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hamfahamu mambo haya, lakini nataka ujue ya kwamba wakati mwingine ambao wewe umelala, wenzako wengine hawajalala, wanashughulika kuharibu kazi zako, wanashughulika kuharibu maisha yako. Hao ndio wanaoitwa kwamba wanatawala. Walikuwa wanatawala Yerusalemu, wako pia wanaotawala Dodoma, wako pia wanaotawala area A, wako wanaotawala labda Nkuhungu, wako wanaotawala area C, area D, wako wanaotawala mjini katikati, wako wanaotawala maeneo ya maeneo, wako wanaotawala magereza. Yaani hawa wanazungumza kwa habari ya wale ambao wana nguvu za kiroho katika ulimwengu wa roho, wakisababisha mambo ya kishetani katika maisha ya watu. Hawa ndio wanaowazungumza, na watu hao wana madharau. Ukiwa na jambo nataka ufanye, wanayo madharau, kwa sababu wanajua hautafanikiwa, kwa sababu wanajua wanayo nguvu ya kuzuia, wana nguvu ya kufanya mpango yako isifanikiwe, wana uwezo wa kuchanganya akili yako ikachanganyikiwa, kwa sababu unakata tamaa. Maana una malengo ambayo unashangaa hayatimii. Unawaza jambo fulani liende, lakini unaona ya kwamba haliendi. Ni kwa sababu kuna namna inaendelea. Lakini neno linasemaje? Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo atakapopita hatatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Hao watu wanaofanya kazi hizo ambao nimesema ni mawakala, nimesema ni maagenti wa ufalme wa giza, kusababisha makusudi ya kishetani katika maisha ya watu, kuzuilia ufalme wa Mungu na mpango wa kimungu katika maisha ya watu. Hao Ambao wanaweza wakaitwa wachawi au wanaweza wakaitwa waabudu shetani au wanaweza wakaitwa kwa lugha mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, wafuga majini na watu wa namna hiyo. Huwa wao wanalo agano na kuzimu, wanalo agano na mauti, wameagana. Ndio maana wanaushirika na mapepo, ndio maana wanaushirika na majini, ndio maana wanaushirika na shetani mwenyewe. Wako wengine ambao huwa wanamtolea kabisa sadaka shetani mwenyewe, hata wale wengine ambao wanafanya tu vitu, lakini wako wale ambao wanaushirika kabisa na ibilisi, wanaushirika naye na wanamfanyia vitu na anawapa vitu na yeye. Sasa neno la Mungu linasema watu hao wanadharau wale wengine walio katika ufalme wa Mungu kama wewe, wanadharau wale watu wengine walio katika neema ya Bwana kama wewe, wakiwa wanasema ya kwamba chochote mtakachokuwa ninyi mnadhani kinaweza kutupata sisi hakiwezi kutupata, kwa sababu sisi tuna agano na kuzimu, sisi tuna agano na mauti. Lakini neno linaendelea kusema ya kwamba kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama anaweka jiwe katika Sayuni. Haleluya! Mnasema mna agano na mauti, mnasema mna agano na kuzimu, lakini mimi naweka jiwe katika Sayuni. Ni jiwe ambalo liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndio kanuni na haki kuwa ndio timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatagarikisha mahali pa kujisitiri, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati atakapopita nitawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa usiku, na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo Mungu anasema kwa lugha ya kinabii, wakati mwingine ni ngumu kuelewa sana, lakini anachokisema hapa ni kwamba kile ambacho wachawi, waganga, waabudu shetani na wafuga majini na watu wengine kama hao ambao hutafuta makusudi ya Mungu kwenye maisha ya watu yasitimie, bali makusudi ya kishetani, watu hao kile wanachokitegemea, kile wanachokionea kiburi kinaondolewa juu yao, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa pigo lifunikalo ambalo linatokana na nini? Na Yesu Kristo kuachiliwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Tumeanza na lile andiko la Timotheo linalosema kwamba injili inapofunuliwa, ile injili inafunua neema ambayo kazi yake ni kupiga mauti na kupiga uharibifu. Na kwa sababu hiyo wanaotegemea mauti na wanaotegemea uharibifu nao huangamia pamoja nayo sawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kila aliyejipanga kinyume cha mpango wa Mungu katika maisha yako hawezi kufanikiwa, hawezi kukaa, kwa sababu neno la Mungu linasemaje katika kile kitabu cha Ayubu 26. Hebu nikuonyeshe tu kwanza Ayubu 26, maana ni vizuri ukajua. Watu wanaopigana vita huwa wanaelewa kama adui yako amejificha ni ngumu kumfikia, lakini kama yuko wazi ni rahisi kumfikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya 26 na ule mstari wa 6, neno linasema kaburi li wazi mbele zake na uharibifu nao hauna kifuniko. Mungu anapoachilia uweza wake na silaha zake kumpiga kaburi, huwa hana kilichomfunika kumtunza. Kwa hiyo yuko hatarini kudhuriwa na silaha za ufalme wa Mungu. Uharibifu naye hana kifuniko. Kwa maana nyingine, huna sababu ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu Bwana anapofanya kazi kupitia kweli hii ya kwamba Yesu ameachiliwa kama jiwe la msingi, ameachiliwa apate kuwa sababu ya yale mambo yaliyowekwa ya kishetani kinyume na sisi kutokufanikiwa, ndivyo ambavyo inakuwa ya kwamba kaburi na uharibifu hataweza kujisitiri, atapigwa, ataharibiwa, na Mungu atatuhifadhi sisi, na neema yake tutaiona, tutakuwa katika usalama. Kwa hiyo nguvu ya mauti na nguvu ya uharibifu haina nguvu tena Kwa sababu mkono wa Mungu unaponyoshwa kwenda kuharibu uharibifu, unaponyoshwa kwenda kuharibu mauti, hauzuiliki. Neema ya Bwana ipo kusababisha mambo hayo yote yanadhurika, yanaondolewa, na kwa maana hiyo wewe unakuwa salama. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale walio na agano wamefanya maagano na kuzimu kwa kupitia watoto wao, wamefanya maagano na kuzimu kwa mbuzi na ng'ombe, wamefanya maagano kwa kutoa sehemu ya viungo vyao, wamefanya maagano kwa kumwabudu moja kwa moja Ibilisi, wakafanya maagano na kuzimu, wakafanya na maagano na mauti. Huwa wanadhani wako salama. Ni kwamba wako salama kwa wachawi wenzao, wako salama kwa watendakazi wa majini na mapepo wenzao, lakini inapokuja silaha za ufalme wa Mungu, neno linasema ya kwamba hawako salama. Tutakachoachilia chochote kwenye ulimwengu wa roho hakitaacha kuwafikia. Na kwa maana hiyo walichokikusudia kinyume cha ufalme wa Mungu huwa hakisimami, huwa kinaharibika. Na kwa maana hiyo siku zote neno la Mungu limesema ya kwamba nalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayataliweza. Siku zote kanisa la Bwana liko salama kinyume cha utendaji kazi wa Ibilisi, lakini pia kanisa linapokusudia kwenda kuteka mateka hatashindwa kuteka. Lazima watu waliofungwa watafunguliwa, lazima watu walio katika mateso wataachiliwa, lazima watu walio katika maonezi wataachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa mtu akaloga, na alivyologa akaweka mazingira ya kuhakikisha kwamba mganga akifanya isifanikiwe chochote, lakini wewe utakapotaka kumweka huru mtu yule, utamweka huru tu kwa sababu agano kati yake na mauti la yeye aliyemfunga mtu huyu haliwezi kuzuia kusudi la Mungu juu ya mtu yule. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa likitaka fulani aokoke, anaokoka. Kanisa likitaka fulani aponywe, anaponywa. Mahali fulani kwa na kanisa linakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu agano la kuzimu na watendakazi wa kuzimu hawawezi kuzuia mpango wa Mungu na kusudi la Bwana katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hilo ndilo neno la Mungu na hiyo ndio kweli ya kibiblia. Zaburi ya 107 mstari ule wa 20, neno linasema, Zaburi ya 107 na ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema ya kwamba hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Yeye Mungu huwa analituma neno lake, analituma neno lake, halafu anawaponya walio wagonjwa. Unajua, inapotuma neno, napenda uelewe, huwa haliendi kwa mtu ambaye hajazingirwa, ni mtu ambaye amezingirwa. Nitolee mfano tu kwamba huyu labda angekuwa ni mwanadamu amelogwa. Unaona, anapokuwa wanamloga wanasema labda asifanikiwe, ndio ulozi wenyewe. Wanaweka na mazingira ya kuzuia kuja kuondoa ulozi huu iwe ngumu. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini Mungu hulituma neno lake na akawaponya watu hao na kuwaokoa kutoka katika maangamizo yao. Na wale waliologa huwa hawawezi kuzuilia kile kitu ambacho Mungu anafanya kwa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ile agano la mauti waliloagana nalo haliwezi kusimama, maana sisi tuko ndani ya agano kubwa zaidi. O, kama ni tambiko, tambiko la Yesu ni kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama ni damu, damu ya wanyama hata wanadamu haiwezi kufikia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamekula nyama za watu haiwezi kazidi, sisi tumekula, tumemla Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambie jirani yako, kama tija ni kula nyama tu ya watu, sisi tumemla Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekunywa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikutishe mla nyama za watu. Wewe ni kiboko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alichofanya kwenye maisha yako ni kikubwa kikubwa Na kwa sababu hiyo huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Kanisa likikusudia mtu aokolewe, mtu aponywe, haitazuilika. Wewe ukikusudia jambo litakuwa, kwa sababu hakuna pepo, hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna mfuga majini, hakuna mwabudu shetani wala shetani mwenyewe awezaye kuzuia unachokikusudia wewe, awezaye kuzuia linachokusudia kanisa. Malango ya kuzimu hayataliweza. Na neno la Mungu linasema kwa namna ya mfano kwa Rebeka ya kwamba uzao wa Rebeka utamiliki malango ya adui zake. Ndivyo kanisa litakavyokuwa, litayamiliki malango ya adui zake. Baada ya maneno haya, napenda kila mmoja aliyesikia neno hili kutoka asubuhi mpaka jioni ya leo atambue ya kwamba tumepakwa mafuta kusimamisha mauti, to stop death, kusimamisha uharibifu, to stop destruction. Na kwa sababu hiyo utakapoweka mkono wako juu ya mgonjwa, hata kama ilikuwa afe hata kufa. Utakapoweka mkono wako juu ya mtu, hata kama ilikuwa aharibikiwe, ilikuwa afukuzwe kazi, ilikuwa afukuzwe na mume na mke, ilikuwa labda mambo yamharibikie, kwa sababu ya mamlaka uliopewa, mambo ya uharibifu ule yatakoma. Ukimwi hautaendelea kwenye damu na nyama ya mtu yule. Kansa haitaendelea, kwa sababu Bwana amekupaka mafuta ya kukomesha mauti, amekupaka mafuta ya kukomesha kiki, ya kukomesha uharibifu. Ni kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka. Yesu alikufa na akafufuka. Amekufa kwa maana ya kuweka kikomo cha mateso. Amefufuka kwa maana ya kuanzisha uhai mpya, uhai usioweza kuzuilika. Oh, wana wa Mungu, ninaona nguvu ya Mungu inayokuinua kutoka kwenye umaskini na kukupeleka kwenye neema. Ninaona nguvu ya Mungu inayokuinua kutoka kwenye kushindwa kuingia kwenye kushinda. Ninaona neema ya Bwana inayokuwezesha mahali usipoweza. Ninaona neema ya Bwana inayokupa uwezo wa uzazi mahali ambapo usingeliweza kuzaa. Ninaona neema ya Bwana ikikufanya kutoka kuwa mdogo kuwa mtu mkuu, kwa sababu uko uweza wa ufufuo. Umepewa mwanzo mpya, umepewa nguvu ya kuanza maisha kwa upya, maana iko neema, na neema hiyo imebatili mauti, neema hiyo imebatili uharibifu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Nisikilize sasa, niseme kitume. Sikiliza mtu wa Mungu, kama limewekwa neno la kichawi katika maisha yako, kwa sababu ya neema ya Kristo inayobatili mauti, inayobatili uharibifu, wewe huna sababu ya kuwa na mashaka. Neema ya Bwana imebatilisha hiyo, imebatilisha laana, imebatilisha mauti. Huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Laana haitakaa maishani mwako, uharibifu hautakaa maishani mwako, mauti haitafanikiwa kwenye maisha yako. Ikawe hivyo maishani mwako, ikawe hivyo kwenye kazi zako, ikawe hivyo masomoni, ikawe hivyo kwenye biashara, ikawe hivyo kwenye ndoa, ikawe hivyo kwa watoto wako, ikawe hivyo kwenye mwili wako, ikawe hivyo kwenye ufahamu, ikawe hivyo kwenye huduma. Bwana aibatili mauti maishani mwako. Bwana abatili mauti maishani mwako. Bwana abatili uharibifu kwenye maisha yako. Ukauone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa sababu ya neno hili, milango ya kuolewa ifunguke, milango ya ndoa njema ifunguke, milango ya kuoa ifunguke, milango ya ajira na ifunguke, milango ya fedha na ifunguke. Wema wa Bwana uone maishani mwako. Sema amen. Sema na ikawe hivyo. Wakati huu mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu sasa. Ramanta ramakula lebakoma irabo rindana ramaka shanta shanta rabasike rikatara bakaliri bikama irabo horamanda rabakasanda rimando rabakosike rebekotara makanta rikantana ramakula lebakama rabo romonda rabasaka rimando rabakosine rikantana ramakula labosaka rikatara bakasanda remendo rababosike bika maikana ramakula lebakama rabo Honda ramakasina lebakama rabo robosakatara bakasanda. Asante Baba kwa neno hili, nami najua ya kwamba utawabariki watu wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Sahau ibada ya Jumapili ijayo ni ibada maalum. Uje ukiwa umejiandaa kumwona Mungu kwa namna ya pekee. Ni ibada kwa ajili ya kufungua milango, ni ibada kwa ajili ya kuvikwa neema, kuvikwa uweza na utukufu wa Bwana. Ni ibada kwa ajili ya kuyaona mema unayoyatamania katika maisha yako. Kwa hiyo uje ukiwa umejiandaa, lakini pia tutakuwa na meza ya Bwana. Tutakuwa tuna meza ya Bwana, kwa hiyo uje ukiwa tayari kushiriki meza ya Bwana na mkono wa Bwana hautatupungukia. Ibada ya Jumapili ijayo ni ya kipekee sana. Uwahi na tena uje ukiwa umejiandaa. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Ni wakati wa matoleo. Kama unayo fursa, basi mtolee Bwana na Mungu atakubariki.